To live effectively, we need a plan. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa na mpango. We need a plan. Bwana asifiwe. Because kuwa na maono, kuwa na visions, kuwa na talanta haitoshi hadi kuwe na a plan. Last time nilikuja katika hii kanisa, nilienda pale nikaona plan ambayo imewekwa pale. Na hiyo plan najua imekuwa hapo for some years. Bwana asifiwe. But are we seeing the plan becoming a true? Hiyo plan tunaanza kuiona in reality. Can we see it in reality? Yeah, because the church is coming. Before hii kanisa ikuwe ili jengo, ilikuwa ule mpango pale. Bwana asifiwe. Kabla hili kanisa likuwe vile liko, mchungaji alikaa chini, aidha akaambia ule architect, mimi nichoree kanisa linakaa hivi, hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio tunaita imani. Bwana asifiwe. Na akaliweka mahali, akalihang mahali. And every day, I'm sure mchungaji akiomba alikuwa anasema, anaonesha Mungu something that is in his heart. The same thing to all of us believers. Bwana asifiwe. We need to have a plan. Either you already have it or you can develop it, because without a plan, we cannot be able to achieve certain levels in life. Na upenda vile pilots huwa wanafanya. Pilot hawezi anzisha ndege kabla haja confirm the plan. And he has to go through the plan effectively. Plan, kuna study ilifanyika, kuna study zimefanyika zinaonyeshana ya kwamba wale watu wako na mipango wanaweza achieve their goals 20% to 100% zaidi ya wale ambayo hawana mpango ama hawana plan. So a plan is very important to every person or every believer. Na plan inafanya nini katika maisha yetu? Why do we need a plan? Why do we need a plan for us to live effectively?